Uhali gani mtazamaji wa BUSOKELO Online TV, tukiwa bado tunaangazia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Leo tupo ardhi ya nyumbani, jimbo la Busokelo, ambalo kwa mara nyingine tena linaingia kwenye historia ya watiania wengi zaidi kuingia kwenye mchakato. Kwa mara ya kwanza mwaka 2015 Busokelo ilishuhudia watiania takriban 12 wakijitokeza katika kinyang'anyiro hicho, hususan baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hili Profesa Mark James Mwandosya kustaafu rasmi ubunge. Hali ya mchakato kwa mwaka huu imekuwa ya ushindani zaidi ya ule wa mwaka 2015, ambapo mwaka huu watiania 25 wamejitokeza kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu mnamo Oktoba mwaka huu. Tangu mchakato wa kutolewa fomu za kuomba ridhaa uanze rasmi tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, tumeona watiania wengi wakijitokeza kuchukua fomu, ambapo siku ya kwanza takribani watu 17 walichukua fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe. Mtazamaji wa BUSOKELO Online TV, mchakato wa mwaka huu umekuwa kipekee zaidi kwa maana vijana wengi wamejitokeza na kutia nia, na hii ikiwa ni mara ya kwanza kuona vijana wengi wazawa na wasomi wakiingia bila ya uoga katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Licha ya sura mpya kuibuka katika mchakato huu, pia wapo waliokuwemo katika mchakato uliopita, na maanisha mchakato wa mwaka 2015, na wamerudi tena katika kinyang'anyiro hiki. Miongoni mwao ni pamoja na mbunge aliyemaliza muda wake ndugu Atupele Fred Mwakibete, mwanamama pekee Suma Mwakasitu, bila kumsahau Ezekiel Mwakyambo Gwatengile. Pia aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo ndugu Anyosisi Njobelo ni miongoni mwa watia nia waliochukua na kurejesha fomu katika mchakato huu. Wengine waliochukua fomu katika mchakato huu, tukianza na wale ambao wameweza kurejea kwa awamu nyingine, ni pamoja na Atupele Fred Mwakibete. Huyu ni mbunge aliyemaliza muda wake wa uwakilishi kwa jimbo la Busokelo mwaka 2015 2020, ambapo aliingia kwa mara ya kwanza mara baada ya uwakilishi wa Profesa Mark James Mwandosya kufikia ukomo. Lakini mwingine aliyeweza kurudi katika mchakato huu ni pamoja na mwanamama Suma Mwakasitu, mwanamama pekee anayerudi kwa mara ya pili sasa mara baada ya mchakato wa mwaka 2015 kura kutotosha, anaamua kuja tena na kuwawakilisha wanawake wa Busokelo katika kura za maoni kuwania uwakilishi ama upeperushi wa bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao Oktoba 2020. Lakini mwingine ni Ezekieli Gwatengile ambaye anarudi mara ya pili mara baada ya ule mchakato wa mwaka 2015 kula kutotosha pia na kuishia nafasi ya pili nyuma ya Mwakibete. Huyu pia ameamua kurudi kwa mara nyingine kuwania kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Wengine ambao wameweza kujitupa sura mpya kabisa hivi sasa na majina mapya hivi sasa, miongoni mwao ni pamoja na Mwakalinga Amenye Ruben. Huyu ni miongoni mwa vijana waliojitupa katika kinyang'anyiro hiki kwa mara ya kwanza, ambapo tukimwangazia vyema huyu kitaaluma ni mwalimu. Lakini pia tunaye Shadrack Magila Mwasomola, pia kitaaluma ni mwalimu, pia ni kiongozi wa jumuiya mbalimbali za kijamii na kichama, naye anaingia katika mchakato huu kwa mara ya kwanza. Pia tunaye Dashudi Mtwale Mwakabanje, ambapo huyu kitaaluma ni dokta, anajishughulisha na mambo ya afya za binadamu, anaingia kwa mara ya kwanza katika mchakato huu. Pia tunaye Thomas Jeremia Mwabobo, kijana mwingine aliyejitupa kwenye kinyang'anyiro hiki ambaye kitaaluma ni mhandisi wa petroli na gesi, anaingia kwa mara ya kwanza. Tunaye pia Michael Andulile Msomba, kijana mwenye taaluma ya ualimu, anaingia kwa mara ya kwanza katika kuwania ridhaa ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2020. Lakini pia tunaye Anyosisie Mwanjela Njobelo, huyu aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo, ameingia katika mchakato huu kwa mara ya kwanza mara baada ya uwakilishi wa miaka 5 wa kata ya Mpombo kama diwani. Lakini pia kama nilivyokujuza kwamba alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo toka mwaka 2015 2020. Mwingine ni pamoja na Asegilili Laston Mwakilembe, pia ni miongoni mwa vijana wasomi wazao wa Busokelo mwenye taaluma ya ualimu, naye akajitupa katika mchakato wa ubunge, ikiwa hapo awali 2010 aliingia kwenye kura za maoni udiwani kata ya Kandete. Lakini pia tunaye Gerard Noah Mwakyonde, kijana ambaye kitaaluma ni mwanasheria au wakili, huyu ameingia kwenye mchakato huu kwa mara ya kwanza. Lakini pia tunaye Anthony Mwangake, kijana ambaye amejitupa katika kinyang'anyiro hiki kwa mara ya kwanza kuwania tiketi ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao. Lakini pia Dr. Noah Jackson Mwakisunga ni miongoni mwa waliojitupa katika kinyang'anyiro hiki kwa mara ya kwanza kuwania tiketi ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Hao ndio wachache miongoni mwa wengi waliotufikia katika meza yetu siku hii ya leo. Mtazamaji wa Busokelo Online TV, kumbuka kuwa uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Busokelo utafanyika siku ya Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 mjini Ruangwa, ikiwa ni mchakato wa kwanza, huku kule jimbo la Rungwe ukitaraji kufanyika siku ya Jumanne ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 7 mjini Tukuyu. Kumbuka Busokelo Online TV tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kinachojiri katika ukumbi wa mchakato, ambapo mbivu na mbichi zitajulikana hapo siku ya kesho. Usikose kuwa nasi. Sisi kama Busokelo Online TV tunawatakia kila la heri wale wote walioingia katika mchakato huu wa uwakilishi mwaka 2020. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na Busokelo Online TV ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, hasa michakato ya uchaguzi majimbo mbalimbali. Mimi ni Gerard Mwamwaja MC kwa niaba ya Busokelo Online TV.